Wako wengi waliokuwa hai miongoni mwetu mara ya mwisho nilipozungumza na taifa mwezi Januari mwaka huu, ambao leo hatunao tena. Ni katika kipindi hiki, ndugu zangu wa Tanzania, taifa letu lilikumbwa na taharuki kubwa. Tulimpoteza rais wa nchi yetu hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Nasikitika binafsi nilishindwa kurejea nchini kwa wakati kushirikiana na Watanzania wenzangu na viongozi wa nchi na jumuiya mbalimbali za kimataifa katika kumsindikiza katika safari yake ya mwisho. Chama chetu kilishiriki katika hatua zote kwa kweli. Chama chetu kilishiriki katika hatua zote chini ya uongozi wa katibu mkuu wetu Mheshimiwa John Mnyika. Kwa mara nyingine tena natoa pole nyingi kwa mama mjane Janet Magufuli, watoto, familia, ndugu na jamaa yote, Rais na mama yetu Samia Suluhu Hassan na chama chake, Chama cha Mapinduzi. Hakika ni mwisho wa zama. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Ndugu zangu wa Tanzania, nimekuwa sipo kwa muda mrefu. Nilitoka nchini kuanzia tarehe 4 mwezi wa Disemba mwaka 2020 na nimekuwa nje ya nchi kwa muda sasa wa miezi 4 na wiki moja, nikiwa nimefanya ziara katika nchi mbalimbali ndani ya bara la Afrika na nje ya bara la Afrika, na ni dhahiri kwamba nimemisi nyumbani kwa muda mrefu. Huku nyuma yalitokea malumbano kadha wa kadha yakiuliza mwenyekiti Mbowe yuko wapi, Mbowe yuko wapi, wengine pengine wakihisi na mimi nilikuwa naumwa, na hata wengine kunibashiria kifo. Ilileta taharuki kwa watu wengi, kwa viongozi wenzangu, kwa familia yangu, lakini namshukuru Mungu kwa kweli nimekuwa salama muda wote, sijawahi kuugua, sijawahi kulazwa hospitali, nimekuwa buheri wa afya na nilikuwa najishughulisha na shughuli zangu mbalimbali za kimataifa, za biashara na hata zinazohusu ustawi wa taifa letu katika ujumla wake. Kwa Watanzania wenzangu, kila jambo hutokea kwa sababu anazozijua Mwenyezi Mungu. Imani hii ni kwa wale wote wenye kuukiri ukuu wake na uwepo wake. Binafsi kama Freeman Mbowe, na japo kwa maumivu makubwa sana, sasa naamini ilikuwa ni lazima kupitia tuliyopitia ili kujifunza. Miaka 5 ya utawala wa hayati Magufuli inatupa somo kubwa na somo kubwa la kipekee sana sisi wa Tanzania na hata jamii ya kimataifa katika ujumla wake. Ni wajibu wetu sote kama taifa sasa kwanza kutafakari tumejifunza nini, chanya na hata hasi. Pili, tufikirie kwa utulivu sana sana kwamba ni yapi ya kulaani na ni yapi ya kuenzi. Tena tufanye hivyo bila unafiki au upofu wa itikadi zetu za kisiasa, kidini, kikabila au kikanda. Tatu, tujiulize tufanye nini ili kuirejesha nchi yetu kwenye misingi yake ya utu, undugu na utengamano. Kisha tusonge mbele kwa upya, kwa pamoja na kwa umoja wetu. Na nne, hatimaye tukubaliane tufanye nini ili nchi yetu kamwe na kamwe tena isirudi kwenye uharibifu, mateso na hofu tuliyopitia kwa miaka 5 iliyopita. Ndugu zangu wa Tanzania, kesho yetu iliyo salama na bora zaidi, hatuna budi sasa kutafakari kwa uwazi tulipotoka, tulipo na tunakokusudia au kupaswa kwenda. Adui mkubwa wa ustawi wa binadamu ni kufumbia ukweli macho. Pamoja na kuwa kukosea au kutokukosea ni mtazamo wa mtu binafsi, yani perception. Ni ukweli pekee ndio unaohitaji mtazamo wa mtu. Ni ukweli pekee usiohitaji mtazamo wa mtu, kwani haubadiliki na ndio utakaotupa majibu ya wapi tulipokosea na namna bora na salama ya kwenda mbele. Nikiri, baada ya taarifa za mimi kukusudia kuhutubia taifa leo, nimeshtushwa na wingi wa ujumbe na ushauri wa watu mbalimbali ninaowajua na nisiowajua.
wa vyama mbalimbali na hata waliopo serikalini. Wote wametoa dukuduku zao za nini nizungumze. Nilichojifunza ndugu zangu ni kuwa taifa letu lina mtanziko mkubwa. Nimewasikia wote na nimewasoma wote. Hotuba yangu leo inakusudia kulifikirisha zaidi taifa, kujaribu kuleta mawazo ya makundi yote kufikiria kwa pamoja kwa faida ya wote, na kusudia kufikirisha umma hasara za kutisha tulizozipata kwa kipindi kifupi cha miaka 5 tuliokubali kama taifa kucheza ama kuchezewa kwa katiba yetu na kuruhusu kikundi kidogo kucheza na demokrasia. Hakika wote hatuko salama. Ninapozungumza kikundi kidogo, ndugu wa Tanzania wenzangu, namaanisha kwamba inawezekana pakawepo kitu ambacho kinaitwa state capture, kwamba mtu ndani ya chama chake ama mtu ndani ya taasisi yake akaweza kuwa mkubwa kuliko taasisi, yeye na washirika wake wachache waliomzunguka, basi wakainajisi taasisi, wakainajisi nchi, wakawanajisi wa Tanzania. Kwa napozungumza swala la kikundi kidogo, natambua kabisa kwamba makosa mengi makubwa yalisababishwa na kikundi kidogo cha watu, pamoja na kwamba huko mbele nitafafanua ni vipi hata Chama cha Mapinduzi kimehusika katika kushiriki unajisi huu wa taifa. Ndugu zangu, ni kipindi ambacho kimkakati tulilishwa propaganda za kutukuza mtu na tukazibomoa taasisi zetu na kuzigeuza kuwa wakala wa kumpamba rais. Bila aibu, baadhi ya viongozi waandamizi wakafika hatua ya kumlinganisha Rais Magufuli na Mungu. Laana hii, ndugu zangu wa Tanzania, isingeweza kuliacha taifa letu salama. Niseme mapema kabisa, hotuba yangu leo ina lengo kuu moja: kujenga uelewa wa taifa kwamba pamoja na tofauti zetu zote chonde chonde, hatupasi kuruhusu kwa njia yoyote ile Umagufuli kurejea tena. Narudia, hatupaswi kuruhusu kwa njia yoyote ile Umagufuli kurejea tena. Yaani kwa lugha ya Kiingereza tunasema never and never again. Naomba na hili nitalirudia mara nyingi kwamba ni never and never again. Sikusudii kuhutubia tanzia, nielewe sana. Nafanya tathmini ya kiongozi ambaye maamuzi yake, busara zake ama la, zilitikisa kwa maumivu makubwa mamilioni ya Watanzania, na wengi wao wasipate ujasiri wa kusema na hata kulia. Hakuna utawala wowote duniani wenye uwezo wa kufurahisha kila mtu. Wapo waliocheka na kufurahi na utawala huu, wengi wao kwa mantiki ya kutumikia kafiri upate mradi wako, tumikia kafiri upate mradi wako. Leo tunawasikia kugeuka misimamo yao. Watanzania wengi wanawashangaa, Watanzania wengi wanawashangaa. Mimi siwashangai. Wengi ninawajua tena wakitoka makundi mbalimbali, makundi mbalimbali ya kijamii, ya kisiasa, ya kiserikali, ambao wanatoka kwenye makundi mbalimbali, wanazungumza vitu ambavyo unaona kabisa watu hawa misimamo yao haieleweki. Sasa ndugu zangu wa Tanzania, nimesema na narudia tena, Umagufuli kamwe tusikubali, never and never again. Ndugu zangu wa Tanzania, hayati Magufuli, rais wetu aliyetutoka, atakumbukwa kwa mengi mabaya na mazuri. Katika muktadha wa utawala na uongozi wa nchi, nayajua mambo mawili tu ambayo nadiriki kusema pasipo shaka ni mambo mawili mazuri tunayoweza kumkumbuka nayo. Namuunganisha nayo kwani aliyaishi mambo haya kwa ukamilifu wake, kwa kuyahubiri na kuyatenda bila kujali ala bila kuogopa athari zake. Mambo haya mawili nayoyazungumza, sifa za kipekee za hayati Magufuli. Moja ni uthubutu wa kufanya maamuzi magumu. Rais wetu yule alikuwa na uamuzi wa kufanya maamuzi ambayo busara za kawaida za binadamu zisingeweza kufanya.
Yeye alikuwa na kipaji hicho, na kiita kipaji. Aliweza kufanya maamuzi magumu kweli kweli. Jambo la pili, aliamini na kusisitiza katika uchapaji wa kazi kwa bidii. Hii ni sifa nzuri. Rais Magufuli hakuwa mtu mvivu. Alifanya kazi, alijituma, alifanya kazi usiku na mchana. Sasa tija ya kazi ni jambo moja, lakini kwamba alikuwa ni mchapakazi ambaye vile vile aliinsisti watu wafanye kazi. Aliishi filosofia ambayo Chadema tunaiamini kwamba asiyefanya kazi na asile. Jambo lile sisi tulilikubali, tukubali kabisa, kwa sababu Chadema tumehubiri mara nyingi kwamba asiyefanya kazi na asile. Hapa ndugu zangu wa Tanzania, sijadili maisha yake binafsi, na mjadili aliyekuwa rais wa nchi, aliyekuwa na dhamana kubwa ya uhuru, haki na maendeleo ya watu wetu, na sio chifu wa kabila au mwenyekiti wa ukoo na familia. Lakini muda kwetu siku zote, muda kwetu ni daktari, na mengi tutajifunza tunavyoendelea kumtambua na kutambua kazi alizozifanya. Ndugu wa Tanzania, najua maneno yangu leo hayatafurahisha baadhi, lakini na pengine wengi wetu watatafakari pamoja na mimi na chama changu kwa namna ambavyo tumetafakari. Nasema bila woga kama nilivyosema akiwa yeye akiwa bado yuko hai, na nilisema hivyo bila woga, na kwa matokeo yake nililipa kwa gharama kubwa kwa msimamo wangu huo. Nitayaongea yote, nitakayoyaongea yote ni ya kweli na kweli tupu. Hata sisi kama chama tunafanya tafiti na tuko tayari kutoa ushahidi wetu mahali PoPoTe. Lakini nina hakika mambo nitakayozungumza sio mageni kwa macho ya Watanzania walio wengi, kwani wametakuwa wameyasikia mara kadhaa. Watanzania ndugu zangu wanahitaji kujua ukweli ili waweke huru. Wamedanganywa sana kwa muda mrefu, na wote tuseme bila woga sasa, never and never again. Kipimo cha kiwango cha uharibifu uliofanywa na Magufuli, serikali yake na Chama cha Mapinduzi ni namna wote kwa pamoja katika ushirika haramu walivyotumia nguvu kubwa kuficha ukweli. Hii ni pamoja na kudhibiti sauti yeyote ya kuhoji kwa aidha kutumia vyombo vya dola, bunge, mahakama au idara na taasisi mbalimbali za umma. Huyu ni rais aliyeongoza kwa muda mfupi kuliko wote waliomtangulia, lakini aliacha maumivu mengi makubwa kwa wengi na aliharibu mifumo mingi ya utawala. Hakika, never and never again. Nitachambua kwa kifupi kilichojidhihiri katika mihimili mikuu mitatu iliyo msingi wa taifa lolote. Kisha baadaye nitajadili sekta chache na taasisi nyeti za umma na namna zilivyotumika kulijeruhi taifa. Kama nilivyosema awali, nimetafutwa na watu wengi wakinipa mawazo mbalimbali, wakitamani hotuba yangu leo ijibu kila hoja inayowatesa, inayowasumbua wananchi. Hakika sitaweza kufanya hivyo, lakini nitazungumza mambo ya msingi ya kufikirisha, ya kutusaidia ku flashback, ya kutusaidia ku reflect ili kuwaje haya yakatokea, ili tuweze kutafakari kwa pamoja, sio kama Chadema, kama taifa,